Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Karima Story bwana akiweza kukifanya baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuwa ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Ginger Me, Tangawizi Mimi au Niwashe. Au sio?
Kiswahili fasaha.
Sasa Karima Story tunafahamu kabisa kwamba waga ni mshikaji wake sana mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa katika hiki kitu ambacho kaweza kukiposti, si unajua tena huku ni peji ya umbea. Manake wapinzani wapo wa kumwaga.
Yaani pale kuna timu Zari, timu Wema, si kuna timu nani, kuna timu Kiuti ya kutoa ushamba.
Kwa hiyo Hamisa amechanwa hatari. Hamisa kachanwa hatari kwa sababu huku
Peji ya udaku.
ni peji.
Peji ya umbea.
Unajua kule kwa kina Hamisa sawa? Sijui nini. Oh, good music.
Unajua kuimba, anatokea mtu mmoja.
Oh, unajua kuimba. Oh, sijui.
Unajua kuna watu wengine huwa hawataki hata kwenda kwa follow mastaa wengine tofauti na wakina Karima Story. Mtu amemfollow Karima Story kwa sababu Karima Story anajua atakacho kiposti Zari atakiona kwa Karima Story. Atakacho kiposti Wema kwa Kari. Yaani kila kitu kinakuwa kwa Kari. Kwa mtu amemfollow Karima Story. Kuna unajikuta Kari anakuta na followers wengi ambao wako active.
Lakini kwa Tanasha tumewaletea ujumbe ambao ameandika Tanasha. Kule yani ni good music. Oh, anajua kuimba. Oh, sijui nini.
Hongera sana.
Sasa nini.
Tunapenda sana madada nyie.
Lakini sasa huko kwa Karima Story, wacha tuwasomee. Amepost hiyo video na kusema kwamba ngoma ya taifa mama, kuna kasauti fulani ka chini chini na kasikia kana kwamba kana shawishi kweli kweli na ile mvua ya jana. Sijui hii video ni moto. Unaweza kuombea mkopo benki bila longolongo. Hamisa Mobetto, kumbe hii kolabo ya kimataifa. Hey, kumbe anasema kwamba hii kolabo ni ya kimataifa. Ngoja niwahi YouTube nikaitazame full video. Amepamba fulani.
Unajua kuna kasoti kweli, of course ushasikiza lini? Ile kasoti ka Hamisa kule ka Sasa jamani, Hamisa nini mvua hii? Kuna baridi hapa, sisi tunachanganyikiwa.
Unatuvuruga Hamisa.
Si nini nini mkongo? Ya jamani, sasa mtoto tutatuchanganya sisi.
Sasa huyu hapa anasema kwamba analazimisha we, lakini hakuna kitu, kwani hana fani nyingine? Anasema kwamba analazimisha mpaka na boa. Mambo ya mziki awachie wakina Hamisi Mapenzi, wakina Hasani Mapenzi. Huyu ajui.
Sasa ni mapenzi siku hizi ni superstar.
Niko hapa nakusubiri.
Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu.
Kiatu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Jamaa sasa ni mapenzi ni fundi sana.
Huyu hapa anasema kwamba ila nimekuangalia vizuri, huyu ni shabiki wa Hamisa. Anasema ila nimekuangalia vizuri wewe jamaa ambaye umesema analazimisha, njaa inakusumbua.
Kwa hiyo mimi nafungua muangalie kwanza, muangalie vizuri nini. Watu wana mambo.
Huyu mwingine anasema kwamba Karima Story, sio lazima wote tuimbe. Karima Story, acha unafiki, hii nyimbo ni mbaya.
Hivi
Sisi tuliwaambia lakini kwamba hii ni peji
ya udaku. Hivi Hamisa akipita kwa mfano labda kwa Karima Story, alafu hizi comment kama hizi zinamkata kabisa mtu.
Acha kabisa, acha kabisa.
Huwa zinawakata wasanii wengi. Sure.
Kama huyu hapa anasema kwamba kuimba awachie Zuchu, Nandy, Ruby, yeye ashone tu madela, watu wavae. Sio kila mtu awe mwimbaji jamani, wengine wawe wachezaji na wasikilizaji tu.
Hizi comment waga zinakata watu sana, unaishiwa nguvu.
Huyu mwingine anasema kwamba tufike mahali tuambizane ukweli. Hii ni kurudisha nyuma mziki wetu jamani. Hizi nguvu ziwekwe kwa kina Ruby, tutafika mbali as a nation. Lakini sasa mziki ni biashara. Ukiwa na pesa au wadhamini unaenda, lakini hautadumu hata katika soko. Tunapita kama nguvu ya kiki, tunapita kama nguvu ya kiki unayo. Hamisa aendelee na biashara ya kushona tu, sio hii ya uimbaji. Tuacheni jamani, tuwekeni wakina Ruby kule, wakina Zuchu.
Kwa wanamchana ukweli. Na hakuna mpaka hapo hivi comment hakuna ambayo imeshasema kwamba hii ni ngoma kali.
Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa unaua kipaji cha Beyonce.
Unaona mpaka comment ya 10 hapo hakuna aliyesema ngoma ni kali.
Mwingine anasema kwamba hujui kuimba wewe.
11 hiyo hakuna aliyesema ngoma ni kali.
Mwingine anasema kwamba hapana kwa kweli.
Asije huko.
Sasa kwamba hakuna lolote hapo, labda abaki kwenye fashion tu ndo anaua huko, ila kuimba
Tumekataa.
Kwa sababu kwamba hakuna kitu hapo. Kwa sababu kwamba wengine tuongene tu ukweli, hii nyimbo sio nzuri. Kwa sababu kwamba nyimbo ni mbaya jamani. Kwa sababu bora tu Sensema aloimba na Whozu alijitahidi, ila hii Kwa sababu kwamba yani huyu Mobeto kuimba bado sana, labda afe alafu azaliwe tena upya.
Moto. Ah, see, watu wanaenda mbali.
Kwa sababu kwamba she can't sing. Kwa sababu kwamba sijaelewa alichokiimba, ila akaze buti nampenda.
Bora kidogo na hata mimi Ila akaze buti.
Sijaelewa. Sijaelewa alichokiimba ila Nampenda.
Ila akaze buti. Bora hiyo. Bora inatia hata moyo kidogo.
Kwa sababu kwamba achana na huo utopolo wa nyimbo. Mashavu kama paka shume.
Haya, watu wana mambo jamani, jamani.
Kwa sababu kwamba kisauti kama mshenzi. Kwa sababu kwamba Kalima Story vitu havieleweki ndo anavyoviona vizuri. Kwamba vitu visivyoeleweka
Vitu ndo anaviona vizuri. Haya, watu wana mambo sana.
Kwamba eti vitu
Vitu ambavyo watu wengi havielewi, yeye kama sana anaviona vizuri. Zikiza za kina Zuchu hazielewi. Kwa hiyo kitoa Zuchu, haya anaelewa ngoma gani?
Kwa kwamba aendelee na fashion zake tu maidia, kwenye mziki hapana. Kwa sababu kwamba huyu naye namkubali kwa kujituma kwenye fashion, lakini huku hapa mfai, kavamia fani. Kwa sababu kwamba ngoma mbaya huyu dada hawezi jamani. Kwa sababu kwamba yani kwa nini dada analazimisha maji ya pande mlima? Jamani dada hajui kuimba. Kwa sababu kwamba jamani huyu atabaki tu kuwa mshonaji wa nguo. Kwa sababu kwamba shoga yako katoa nyimbo ushai download au? Kwa sababu kwamba basi aingie tu kwenye kuigiza, lakini mziki sitaki zambi bado sana mimi. Kwa sababu kwamba wimbo mbaya sana. Kwa nini hataki kununua? Hataki kununu. Ni kichwa kigumu hivi atatobolea masikio yetu. Sijui anamaanisha gani. Kwa sababu kwamba hamna lolote hapo, nyimbo mbovu kweli kweli. Kwa sababu kwamba bora tu stiki sehemu unaoiweza jamani, hii acha. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba she can't sing. Sio mwimbaji huyu, hajui kuimba.
Watu wanatoa maoni yao aisee. Hapa Enlight kama akipita kwenye hii page atasema kumbe kweli. Anaweza kajisi sasa kama kila mtu, kila comment inasema hivyo jamani. Kila comment inasema kwamba wewe hujui kuimba. Kila comment jamani, eh? Hamisa vipi dadangu?
Kila comment.
Kila comment yani wote asilimia watu 85 au 90 walio comment kwa Kalima Story.
Almost 100.
Almost 100 wamesema kwamba hajui kuimba. Kwa maana yake
Na mwingine anasema kwamba anachokiimba sikielewi ila nampenda.
Akaze.
Kaze buti. Kwa maana yake anampenda kwenye mambo mengine.
Lakini kwenye kuimba haelewi.
Wewe unasemaje kuhusiana na Hamisa kuimba? Au nawe unawezekana ndio wale wale ndugu yangu.
Akaze. Kwa sababu maneno ya watu ndio approve kwamba mimi najua.
Ndio maana anasema ehe, hapo sasa nitakiwa afanye juhudi kuprove kwa
watu kwamba mimi, watu waje siku moja waseme kwamba hivi tulikuwa tunamwonaga hajui kuimba, leo ndo huyu kweli.
Mbona Hamisa alianza kumkubali kwa Christian Bella?
Inabidi ya.
Angalia sasa alivyomkubali.
Inabidi atafute hata kama kuna mtu wa kumtrain kuimba kama anapenda kweli. Basi atafute mtu wa kumtrain aanze ajifundishe kuimba kabisa, yani deep, ili watu approve kwamba mimi nilikuwa najifanyisha, mimi ndo mwenyewe.
Mimi ndo Hamisa Mobeto Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
kabisa.